Na mazoezi kuelekea katika mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos. Tunategemea kuanza kampeni yetu rasmi kwa maana kispika kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 11, ambapo tutazunguka katika mitaa mbalimbali kufanya hamasa na kuwahamasisha wanasimba kuja uwanjani siku hiyo. Na tukiliangalia kombe la shirikisho, tuna uwezo wa kufanya vizuri vile vile msimu huu. Kwa hiyo hatuna budi wanasimba tarehe 27 wanasimba kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kuishangilia timu yetu kwenye kombe la shirikisho. Tunachokitaka, mechi zetu za kombe la shirikisho ziwe zinajaza watu wengi zaidi ama zinaingiza watu wengi zaidi kuliko mechi zote za kombe la shirikisho barani Afrika. Na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana. Kwa ni waombe wazee wa station,
Naam, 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 tupo.
tarehe 27 wana stesheni wote tukutane Benjamin Mkapa. Madereva wote wa madaladala wa hapa stesheni, tarehe 27 ni nusu siku. Ukimaliza ikifika saa 9 saa 8 njoo Benjamin Mkapa. Hauwezi kufilisika kwa kutofanya kazi siku moja ama nusu siku, au kushiba nini wasema, au kushiba wali mzima utashiba makoko. Tarehe 28 utaamkia kwenye kazi, maisha yataendelea. Kwa hiyo kuanzia sasa, wana Simba, katika akili yetu tujiandae na mechi ya tarehe 27. Na hii ni mechi ya kuzama katika machimbo mengi mengi, machimbo mbalimbali ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo kuanzia sasa tunapata ushindi tarehe 27. Ni mechi ya kwanza, tunapaswa kuanza vizuri kwa kuchukua alama tatu. Tuanze mapambano, tuhakikishe kwamba tunamfanya vibaya mpinzani wetu kutoka Angola. Maandalizi yaanze, mapambano yaanze. Lakini pambano kubwa zaidi ni wanasimba kuja uwanjani siku hiyo.
Hakuna mushkeli. Hakuna mushkeli.
Lakini sio tu kuja uwanjani, ni kuja uwanjani na jezi. Na kwenye michuano ya kimataifa sare yetu huwa ni jezi nyekundu. Kwa kila mwanasimba ahakikishe ana jezi yake nyekundu. Tutatoa jezi rasmi za kwenye michuano ya kimataifa, kwa hiyo muda ukifika zitaanza kuuzwa. Lakini hakikisha jezi hizi za ligi mwanasimba unakuwa nazo. Na mzabuni wetu Sunderland the only one amepunguza bei kutoka 45,000 mpaka shilingi 30,000. Hakikisha mwanasimba una jezi yako ya kwenda kumnyolea mpinzani wetu tarehe 27. Sanda tunayo, tunasubiri kumkafini mtu twende tukamziki.
Hakuna mushkeli.
Ndugu zanguni, kijana wetu Yusuf Kagoma bado anaendelea na matibabu, lakini wiki mbili hizi za mapumziko atakuwa ameshapona, na hivyo tarehe 27 atakuwa sehemu ya kikosi cha kuipigania Simba Sports Club. Kijana wetu Abdulrazak Hamza yeye ameshapona na ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, anakwenda kuipigania nchi. Maswali ni mengi kuhusiana na Elie Mpanzu ama Elie Mpanzu. Mpanzu ataanza kuitumikia Simba rasmi kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12. Kwa maana dirisha dogo la usajili likifunguliwa ndipo Mpanzu ataanza kuitumikia Simba. Kwa hiyo mechi yoyote ya kuanzia tarehe 12 Ya kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12 Mpanzu ataanza rasmi kuvaa jezi ya Simba na kuitumikia Simba Sports Club. Kwa sasa anaendelea na mazoezi na wenzie, tuko naye kambini tangu mwezi wa 9 na mambo yanakwenda vizuri kwa upande wake. Kwetu sisi ni faida kubwa, kwa sababu dirisha dogo la usajili tutakwenda kumuongeza mtu ambaye tayari ameshazoeana na wenzie, tayari ameshazoea mbinu za mwalimu, tayari ameshakuwa familia ya Simba Sports Club. Maana yake akiingia moja kwa moja anaingia na ubora wake. Ni faida kubwa sana kwa upande wetu. Kwa hiyo tuwe na subira. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe
Tarehe 8. Leo tarehe 8. Kwa hiyo bado mwezi mmoja tuanze kula mema ya Elie Mpanzu. Wengine wote waliosalia wako vizuri, na niwaambie ndugu zangu ni wana Simba, moja katika eneo ambalo Simba Sports Club tumejidhatiti sana ni kwenye eneo la utawala, ni kwenye eneo la uongozi, tukiongozwa na Rais Mohamed Dewji. Amefanya uwekezaji mkubwa na amefanya mipango mikubwa kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda sawa sawa. Kwa wapinzani wetu, Pacome anamaliza mkataba, tunamwangalia kiwango chake, tukiona anafaa tutahangaika naye.
Ah. Kila kitu haina mushkeli.
Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga
Nipo bwana.
na hana mpango wa kuongeza.
Nakwambia nani?
Tanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza. Amechoka sindano, amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa, tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi,
Eh?
kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali, tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake ulisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua.
Mm.
Ndio nakwambia leo
Ile ya baba.
tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu, angekuwa anafanya kama yale aliyofanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye. Na kama haitoshi